Mkono wa Mungu sio mfupi hata usiweze kuokoa.
The hand of God is not short to fail to save.
Mkono wa Mungu si mfupi
The hand of God is not short
mpaka ukashindwa kuokoa.
for it to fail saving.
Kwa lugha nyingine, leo mkono wa Mungu utakuokoa.
In other language, today the hand of God will save you.
Tendo la kuchovya miguu kwenye mafuta ya upako,
The act of bathing a feet with anointing oil,
tendo linalofanyika kimwili
the act which is done in the flesh,
lakini lenye nguvu katika ulimwengu wa roho.
but it has power in the realm of the spirit.
Kuna mambo Mungu, kwa mfano, mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji,
There are things God, for instance, when somebody goes to a witch doctor and he's told,
anaambiwa ili jambo fulani litokee
for this and that to happen,
lazima utoe mtoto wako,
you must give your child, or
au lazima ukatumbukize au ukaoge peupe,
you must go and shower at the open place.
ukaoge njia panda.
You go shower at the crossroad.
Alafu mahali hapo utakapooga
And the place that you shower, no one should see you.
mtu yoyote asikuone. Alafu mtu mzima anaenda kuoga,
And then an adult go and shower there.
sio kwa sababu anapenda kuoga njia panda,
Not because they like showering at the crossroad, but because they are instructed by the witch.
kwa sababu ameelekezwa na mganga. Na mganga ni kiongozi wa kiroho kabisa.
It's a spiritual leader, completely.
Anapomwelekeza jambo hilo, anaenda kulitenda kimwili, lakini lina nguvu katika ulimwengu wa roho
When he instructs him that matter, he goes to do it in the flesh, but it is might in the realm of the spirit, in their side of darkness.
wa upande wao wa giza. Haleluya!
Amen.
Ni jambo la kuoga maji ya kawaida, au ameweka dawa, au ameweka vitu vyao.
Hallelujah. It's the matter of showering normal water, or you put something, or they put their own stuff.
Sasa masharti yao ni magumu sana.
Now, their conditions are very tough.
Anaambia ukaoge ukiwa uchi
They're told, go and shower while you are naked at the midst of the crossroad, and no one should see you.
katikati ya njia panda, na mtu yoyote asikuone. Na akishaoga njia panda, anamaliza anaondoka.
After he shower at the crossroad, he finished and left the place.
Anategemea alichoambiwa kitatokea,
He's expecting to see what was told to happen.
anajua kitatokea, lakini hicho kitu anaambiwa kitatokea, aliyemwelekeza ni kiongozi wa kiroho upande wa giza,
He knows that it will come to pass. But that thing that is told that it will come to pass, the one who instructed him is a spiritual leader on the side of darkness.
na watu wanafanya.
And people are doing it.
Haleluya,
Amen.
Hallelujah.
wanafanya na masharti ya kwa waganga na maelekezo yao yamejaa aibu, yamejaa udhalilishaji,
They are doing it. And the conditions to witches and their instructions, they are filled with shame. They are filled with shame.
yamejaa mateso.
They are filled with afflictions and sufferings.
Lakini maelekezo ya ufalme wa Mungu,
But the instruction of the kingdom of God, Jesus is saying, my yoke is light and my burden is light.
Yesu anasema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Haleluya! Nira yake ni nini
His yoke is soft and his burden is light.
na mzigo wake? Maana yake unachoambiwa maelekezo ya kanisani
It means the instruction that you're told at church,
lazima yasiwe mambo ambayo
they should not be the things that
ni magumu kiasi kwamba kuna mtu anashindwa kufanya.
they are hard to the point that no one can do them.
Mambo yote ya Mungu kila mtu anaweza akafanya.
All things of God, everyone can do them.